Kwa majina naitwa Amos Tela aka Sniper. Sisi hapa Likoni tunatatisika sana na hii kasi yetu ya tuktuk. Imekuwa ni kama kasi haramu. Tukiingia hata ile asubuhi ile rush unaokopa, ukiingia ni kushikwa na polisi wa Likoni wanapotushika hawaulizi kwamba unakosakana. Wewe unaposimamishwa ni kama target fulani ya pesa. Kusimamishwa weka kando ni kukamatwa. Alafu kasi yenyewe ndio hiyo ni ngumu, mafuta yamepanda, abiria wameshindwa kuongeza mshahara, wanalia sema kwamba hakuna pesa, waongeze fare. Lakini sasa tukiangalia tutafutia watoto pia watafute chakula, tukiingia asubuhi basi polisi wao wanakushika. Mpaka hata mimi sasa hivi ni saa 2 ndio naingia trip ya kwanza. Nimeingia nimepata pato wako pale. Inabidi ushukishe abiria, urudi kule utafute njia nyingine ya kuingia. Abiria wenyewe wamekataa kupanda tukutuku. Wanasema tukutuku itakushukisha Manyatta. Wanapanda pikipiki iwapeleke mpaka kule chini. Hatujui sisi tutafanya nini. Sisi tulikuwa tunaomba viongozi mtusaidie hili jambo, mtusuluhishie, maana tunateseka.
Kwa majina mimi naitwa Ali Shabani, ni dereva wa tukutuku, niko hapa na malalamishi yetu ni yale yale ya kila siku ambayo hayaishi, lakini nina imani kupitia mtandao huu yataisha. Sasa hivi tunasumbuliwa na polisi. Polisi wakiingia manispaa wako nyuma, polisi wakiingia manispaa wako nyuma. Sasa sisi tunaishi kama kupe, tunakuwa ni tunakimbizana kama polisi na mtu wa kuvuta unga, mateja na dereva hakuna tofauti. Sasa hivi kama ulivyosikia mwenzangu aliotoka amesema polisi wako pale. Sasa hivi ukishikwa ni shilingi 3,000 hapo, na hiyo ndo njia ambayo walisema tupitie. Sasa ajabu ni kwamba ukirauka asubuhi ukifika, wao ndo wametangulia wamesimama hapo, na ndo njia ambayo wanasema tupitie. Sasa tunashindwa, tutafanya kazi namna gani? Kwa hivyo viongozi ambao mko mbele yetu, wale ambao mnatusikiliza kupitia mtandao huu ambao lengo lao ni kutusaidia sisi, tafadhali simameni na sisi ndio tuweze kufanya kazi. Hii industry iko na vijana wengi sana wa tuktuk, kama bodaboda ni wengi ambao wanajitafutia riziki yao na bado tumebanwa kiasi. Kwa hivyo tunaomba nyinyi ambao mnatusikiliza tusaidie kwa faida ya familia zetu.